Mtakatifu Korneli alikuwa Papa wa Kanisa Katoliki katika kipindi kigumu cha mateso ya Wakristo chini ya Kaisari Decius. Changamoto kubwa aliyokutana nayo ilikuwa mgawanyiko wa waamini kuhusiana na Wakristo waliokataa imani yao kwa hofu ya kifo. Wengine walitaka wasamehewe na kurudi kanisani, lakini kulikuwa na upinzani mkali. Korneli akiwa kiongozi mwenye huruma, aliamua kwamba waliotubu kwa dhati waweza kupokelewa tena kwa sakramenti baada ya toba. Uamuzi wake ulipingwa na Novatian aliyekuwa mpinzani wa Papa, lakini Korneli alisimama kidete akisaidiwa na rafiki yake mkubwa Mtakatifu Sipriani wa Karthago. Mateso mapya yaliibuka chini ya Kaisari Gallus. Korneli alikamatwa na kufukuziwa uhamishoni ambako aliteseka hadi kufa. Kanisa linamkumbuka kama Papa mwenye huruma na aliyejitoa kulinda umoja wa waamini.